Jamani, mjambo wote.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Tumpigie makofi, tumpigie makofi. Bado maswali ni mengi, wanauliza hapa ni watu wanachanganya na pepo. Tuko duniani bado. Sawa eh? Basi tunafunga hesabu tena. Melesiana. Msitoe sadaka. Wote tunaomba tu sadaka baada ya muda.
Asante Mungu kwa upendo wako na huruma zako. Sio kwamba sisi tumetenda mema zaidi ya wengine, lakini ni neema yako na rehema yako tu, mfalme wa amani. Baba, tunasogea mbele zako, tunaomba rehema, tusamehe, tuoshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani, kwa kuwa tumekosa kwa mawazo, maneno na matendo. Tunahitaji neema yako ikawe pamoja nasi sasa tunakwenda kuanza kikao hiki. Mungu wa mbinguni kasimame pamoja na sisi, katuongoze, katutangulie, tupe hekima, maarifa na utulivu wa nafsi na akili, tukaweze kusikia yale ambayo tunaelekezwa, lakini tukayatendee kazi sawasawa na mapenzi yako. Naomba na kushukuru, amen.
Kwa hiyo sisi Ifunda Wasichana tunakupenda sana, tunakukaribisha sana baba yetu, mlezi wetu, kiongozi wetu. Tukaona hatuna kitu cha kukufanyia zaidi ya ukate keki ule na sisi, utalisha wanafunzi wako, lakini pia wao watakulisha watoto hawa, lakini watoto hawa pia watakufungulia champagne, lakini pia tutagonga nao cheers. Mambo naamini yatakwenda vizuri. Karibu sana, tunaomba tukatie keki yetu. Viongozi tunaomba waje hivi. Jamani, tumshangilie.
Wote, si ndio?
Haya, jamani, inatosha. Zimemfikia salamu jamani. Watu wa champagne, watu wa champagne tunaomba hapa hivi.
Mshana jamani, makelele kwa mshana jamani.
Mama tarafa oye! Mama tarafa bomba si bomba? Na nyie ni wakina mama tarafa wajao, wakina mama tarafa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha shule ya sekondari ya wasichana Ifunda, lakini vile vile naomba nitumie nafasi hii kukushukuru kwa muda wako uliotenga kufika hapa katika siku yako muhimu ya kuzaliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, asante sana kwa kufika. Lakini vile vile naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza walimu wote wakiongozwa na mkuu wa shule na makamu kwa tukio zuri na la kipekee mlilolifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimehudhuria birthday nyingi sana, lakini hii ya leo ni moto. Hii ya leo ni moto. Moto si moto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa baraka na bashasha za wanafunzi na walimu hawa, naamini mwaka huu uliosogeza kuanzia sasa utakuwa mwaka wako wa mafanikio. Na mafanikio oye! Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shule ya wasichana Ifunda ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma na kinidhamu. Wakiongozwa na walimu wao hawa, wamekuwa wapambanaji wazuri, wamekuwa wakishirikiana vizuri, na sisi kama viongozi wao ngazi ya tarafa nasema kwamba shule hii ni shule ya mfano kwa tarafa nzima. Ifunda Girls oye! Lakini vile vile wamekuwa wakiandaa matukio yao, Wakiandaa tukio lao halilali. Wakipata mgeni hapa, utajua mgeni atakaribishwa kwa kiwango cha kimataifa. Na mimi kama mama tarafa najivunia uwepo wenu. Ifunda oye!
If children are happy, then the whole world is happy. If Ifunda Girls is happy, our own and their loved DC is happy too. Mheshimiwa DC, kwa taaluma yangu, I am a teacher by professional na nimesoma combination ya HGK. Nimeona ndugu zangu hapa hapa. Mheshimiwa DC, kwa faida tu wanafunzi wewe, najua nilikuja wakati wa mbio za Mwenge, niliwaambia tunakemea roho za zero, roho za four, tunatangaza amani kupata division 1, division 2, si ndio? Basi leo mimi sina la kusema za ziada. I wish you the best and may God be with you. Thank you very much.
Kwanza kabisa namshukuru sana Mungu kwa kuturuhusu tuwe hai, kisha kuturuhusu kufanya tuliyojipangia, kisha kuturuhusu kuyafanya kwa uwezo aliyoukadiria. Maana kama Mungu asingeruhusu tuwe hai, tusingekuwa hapa. Na kama asingeruhusu mpango wetu kufanyika, tusingekuwa kwenye ratiba hii. Na kama asingeruhusu tufanye kwa viwango alivyotukadiria, tusingekuwa na furaha tulionayo. Kwa hiyo tumshukuru sana Mungu kwa neema na furaha aliyotupatia. I thank you very much, the whole community, for this special event that we have shared today. And I really, really appreciate the surprise of the cake and the champagnes and the celebrations. You guys are so wow. Eh? Wow. Eh? Na nilipofika hapa sikutegemea. Yani the reception was like, oh mama mia, this is terrible. Eh? Tulitegemea mambo yatakuwa ya kawaida tu. Eh? Lakini Ifunda haina jambo dogo, haina jambo dogo. Kwa hiyo kwanza kabisa niwashukuru kama nilivyosema mwanzo, lakini pia niwashukuru sana walimu wetu. Nawashukuru sana kwa kweli. You guys, Mungu ndiye anajua amewapangia nini, lakini mnatuvisha nguo kwenye mambo mengi sana. Lakini leo Mungu amebariki, nimefika Ifunda na nimewakuta mkiwa na vibe ya hali ya juu sana. Hongereni sana. Ninatakiwa ni declare interest kwamba hii shule mimi naipenda tangu nilivyoletwa hapa Iringa. Hii shule nilikuwa naipenda sana. Na kila siku nilikuwa nawaambia ratiba ya Ifunda mnapanga lini? Ratiba ya Ifunda mnapanga lini? Ninaipenda shule hii kwa sababu kwanza ni shule ambayo inajenga heshima ya wilaya yetu. Lakini ni shule ambayo inabeba historia ya elimu ndani ya wilaya hii. Lakini tatu, aina ya uongozi na watumishi wa shule hii wanaifanya shule hii kuwa ya kipekee kabisa ndani ya wilaya ya Iringa. Lakini tatu, matokeo, nidhamu, maadili yameifanya Ifunda kuwa the best school ndani ya wilaya yetu. Sasa mtu yeyote anayependa mambo mazuri hawezi kujitenga na vitu vizuri. You have the good students, you have the best teachers, you have the good leadership. Hakuna namna utajitenga. Utatamani uwafuatilie hawa watu wazuri kila siku, wameachieve nini, wamepanga nini, wamefikia wapi. Wapigeni makofi wanajumuiya wote wa Ifunda. Kwa mkuu wangu wa shule, mimi nikupongeze wewe na jumuiya nzima ya Wanaifunda Girls. Kwanza kwa namna ambavyo mmekitunza na kukelea kituo hiki ambacho kimebeba kesho ya taifa letu. Na wewe unafahamu shule za watoto wa kike Tanzania zilikuwa chache sana. Ukiachilia mpango maalum ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuja nao sasa wa kujenga shule za wasichana za mkoa. Kabla hatujawa na shule za wasichana za mkoa ambazo zimekuja kwa msukumo wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, shule hizi za wasichana zilikuwa chache. Na hizo chache zilizokuwa zinafanya vizuri ni chache zaidi. Miongoni mwa hizo chache zaidi tulikuwa na Ifunda Girls. Namna mnavyoisimamia hii shule, mnaitafsiri dhamira ya uwepo wa shule hizi.
Na shule hizi zimewekwa kimkakati ili kumlea na kumwandaa mtoto wa kike kujiandaa kiujuzi, kujiandaa kimaarifa, kimaadili na ujasiri wa kuikabili kesho yake bila kutikiswa na changamoto yoyote. Kwa hiyo shule hizi ni shule za kimkakati. Na eneo lolote ambapo inakuwepo shule hii wanapelekwa walimu wa kimkakati, wanapelekwa viongozi wa kimkakati. Ndio maana mna mwalimu mkuu hapa wa viwango vya kimataifa. She has the competence that has no doubt about. Uwezo wake unatafsiri kwa nini ameletwa hapa. She is very capable with experience. She has the experience, she has the exposure, she has the commitment, she has the ability, she has everything. Mwambie jirani yako, mwalimu wetu ni mwamba. Sasa ukiwa na mwalimu mkuu mahiri kama huyu, ukiwa na mwalimu mkuu mahiri kama huyu, hawezi kuwa na timu bozaboza, anakuwa na timu makini, kwa sababu katika leadership huwa tunasema taasisi inajengwa na kitu kinaitwa the tone from above. Aina ya kiongozi unayemweka juu ya watu ina determine aina ya character, behavior, attitude na results za walioko chini yake. Leo mkiwaona walimu wenu wanafanya vizuri, wanatenda kwa uadilifu, kwa uwezo, ni matokeo ya usimamizi mzuri wa mkuu wetu wa shule. Mwalimu mkuu akiwa mbabaifu, hata kama mwalimu wa zamu ana uwezo kiasi gani, hawezi kuonekana. Lakini ukiwa na kiongozi ambaye ana uwezo, maanake jukumu lake la kwanza ni kujenga uwezo wa walioko chini yake, kuusimamia, kuulea, kuukuza na kuuposition ili uweze kuleta results. Na hiki ndicho kinachotokea hapa. Mwalimu wenu anajua mwalimu gani ana kipaji gani atusaidie nini, mwalimu nani ana uzoefu gani atusaidie nini, mwalimu nani ana uzoefu. Yaani unaona namna alivyowapanga walimu katika shughuli. Within those few days that I've been coming here, I have identified those skills. Unaona kabisa huyu mkuu wa shule ni extraordinary. Sasa kama mkuu wa shule ni wa aina hii, utamshangaa mwalimu wa zamu kweli? Utakuta na mwalimu wa zamu uwezo ni ule, mwalimu wa darasa uwezo ni huo, mwalimu wa somo uwezo ni huo, kwa sababu tuna uongozi mzuri sana. Ndio maana jamii yoyote iliyofanikiwa inaanza katika namna bora ya kupata viongozi. Mkiwa na namna bora ya kupata viongozi, mmefanikiwa kupata aina bora ya mipango, aina bora ya mikakati na aina bora ya matokeo.